Amkeni, amkeni, amkeni!
Tuko katika bodi ya maji bonde la Pangani.
Ni kama tumeanza upya.
Bado kuna wananchi wengi wameendelea kuvamia vyanzo vya maji kwa kuchepusha maji kwa ajili ya matumizi mengine. Kuna watu wanalima karibu na vyanzo vya maji. Haya yote mawili yanapelekea vyanzo vya maji kupungua.
Huu ni mwaka 2022.
Nchi yetu imebarikiwa kuwa na rasilimali toshelevu. Tuna takriban mita za ujazo bilioni 126, na yani kwa maana ya maji yaliyokuwa juu ya ardhi na maji yaliyokuwa chini ya ardhi.
Ni bonde.
Tuna mabonde takriban 9 nchini na anafanya kazi za msingi za kuhakikisha kwamba wanatunza kwanza vyanzo vya maji, lakini pia vile wanagawa yale maji kwa watumiaji mbalimbali.
Bodi ya maji bonde la Pangani.
Tuna regulate, tunahakikisha kila mtu anapata kiasi cha maji, sio kulingana na mahitaji yake. Tunagawana yale yaliyopo.
Sasa ni hatua kwa hatua.
Tuko katika ziwa Jipe, ziwa ambalo ni kati ya vyanzo vitatu ambavyo vinalifanya bonde la Pangani kuwa ni bonde la kimataifa.
Katika ziwa hili hapa pia tuna kituo chetu cha kupima usawa wa maji.
Natarajia kwamba vyanzo vya maji vyote vio katika hali ambayo ni bora na salama.
Njia zile za asili zipo ambazo zinaitwa witch method. Kabla ya hii teknolojia zilianza hizo.
Bado kuna maji chini, bado kuna maji hapa.
Hadi tulifikie lengo kabla ya mwaka 2025.
Sisi tunasema maji hayana mipaka, maji yanavuka.
Tutaendelea kupiga kelele sana eneo la utunzaji wa vyanzo vya maji.
Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara.
Eneo hili ni chanzo cha maji, linatakiwa kuhifadhiwa kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji namba 11 ya mwaka 2009 katika kifungu namba 34.
Utunzaji wa vyanzo vya maji ni jukumu letu sote. Maji ni uhai.